Halmashauri ya Ikungi inaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, na sisi tumepata shilingi bilioni 2.64 za mgao wa utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya ustawi wa taifa na mpango dhidi ya uviko 19 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 132 vya madarasa. Idara ya elimu sekondari ilipata fedha kiasi cha shilingi bilioni 1.3 kwa ajili ya vyumba vya madarasa 67 katika shule za sekondari 28, na idara ya elimu msingi ilipata kiasi cha fedha shilingi bilioni 1.3 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 65 kwa shule shikizi 16 ambazo ziko katika wilaya yetu ya Ikungi. Katika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa heshima na taadhima, leo tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2021 niko mbele yako kukabidhi vyumba vya madarasa 132 katika tukio ambalo linafanyika katika wilaya yetu ya Ikungi. Sisi tulipewa kazi ya ujenzi kama ambavyo amesema Mwalimu Dorothy Mwaluko, kazi yetu ni kujenga, ni kusimamia, na sisi tunamshukuru Mungu tumeweza kuifanya kazi hii kwa ukamilifu na kwa uaminifu, kama ambavyo umetembelea na kuzindua majengo mawili ya shule ya sekondari ya Isuna, ikiwemo ni miongoni mwa madarasa ambayo tumeyajenga katika wilaya yako ya Ikungi.
Mkoa wetu wa Singida ulipokea fedha za ujenzi wa madarasa 662 na mabweni mawili, lakini kwa ubunifu wetu mpaka sasa, kwa takwimu tulizonazo, tumeweza kutengeneza katika hayo madarasa zimeweza kupatikana ofisi za walimu 63, lakini nadhani zitaongezeka. Lakini nini tumejifunza kutokana na ujenzi wa vyumba hivi 662? Moja, tumejifunza kwamba kuna aina mbalimbali ya kuweza kufanikisha malengo ya ujenzi. Wengi tulifanikisha kwamba tutumie, wanaita watu wa manunuzi, bulk procurement, manunuzi ya pamoja. Tumeona faida na hasara, tumeona mahali alipofanya vizuri na mahali alipofanya vibaya. Kwa hiyo hii iwe ni funzo tuweze kufanya maamuzi vizuri. Lakini eneo lingine tulilojifunza ni ubunifu. Niwapongeze sana, lakini siko kawaida kwa kiongozi wa serikali kumpongeza mwenzie, lakini sina jinsi. Nimpongeze sana Waikungi kwa ubunifu wa kuhakikisha kwamba kila madarasa kuna chumba cha walimu. Mimi ni mwalimu na huwa nachukia wasiponiwekea mahali pa kukaa. Lakini eneo lingine tulilojifunza ni la ushirikiano.
Nataka kwa niaba yenu wote wana Singida, kwa heshima kubwa sana nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Nitasema vitu viwili vidogo tu, lakini vya kitakwimu. Hapa Singida mwaka huu tumefaulisha watoto 28,072 kwa madarasa ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia ya sekondari 330, uwezo wa kuchukua wanafunzi ni 16,500. Maana yake uwezo wetu ulikuwa ni 11,520. Tujiulize kila mmoja hapa, hiyo patashika ambayo ingekuwepo bila kazi hii kubwa ya Mheshimiwa Rais ya kujaza hayo madarasa 330 ili tuchukue watoto 16,500 ambao kwa vyovyote vile wasingeingia kwenye uchaguzi wa mara ya kwanza. Ni kwa sababu ya changamoto iliyokuwa kubwa ya uhaba wa vyumba kwa ajili ya watoto wetu. Ametupa fedha, sitataja mengine, tuongee hizi za elimu, bilioni 13.4. Tumejenga madarasa 330 katika mkoa wenu. Kwa hali yoyote yaliyopo lazima yatakamilika kwa sababu fedha zipo, sisi tupo na tumeonyesha uwezo kwamba tayari tumekamilisha hayo, kila kitu kipo madarasa 126. Kwani yaliyobaki yasikamilike? Na wakuu wangu leo amesema Haitazidi wiki moja toka imekamilika. Tuwapigie makofi viongozi. Lakini nataka nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu kutoa hizi fedha hatujafaidika tu kwenye madarasa. Tuliponunua simenti iliagizwa viwandani, viwanda vimefanya biashara. Lakini mahala ambapo tulikuwa tunafanya ujenzi, mafundi walihitaji chakula, mafundi walihitaji vibarua, kwa vijana wetu walipata ajira. Kiongozi kazi yake ni kuonyesha njia. Mheshimiwa Rais ametukumbusha, ametuonyesha njia, kwa sababu sisi wenyewe tumefanya. Alichofanya yeye ni kutafutia fedha, kutumia huu uzoefu sasa ambao Mheshimiwa Rais ametukumbusha, tuanze kutenga fedha sisi wenyewe kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, kwa ajili ya maandalizi ya mwakani. Na fedha hizi zinapatikana kwenye kitengo cha fedha za maendeleo ambazo mnazitenga kila mnapokaa kwenye vikao, na kamati ya fedha inajua. Mimi naamini tukifanya vile tutamfanya Mheshimiwa Rais, tukifanya kwenye elimu sisi, atakapokwenda kuhemea, atahemea. Kuna maeneo mengine ambayo bado tunahitaji kupeleka fedha, yakiwemo maeneo ya afya, maeneo ya maji na maeneo mengine. Kwa hiyo tujitahidi wakurugenzi, tutenge fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa kwa ajili ya kipindi kijacho.